Fitness.
Mpinzani wangu kiukweli ni bondia mzoefu, bondia mzuri, lakini kuna vitu fulani nilivyoona kama unavyoona mimi bro nacheza miguu yote miwili. Kwa hiyo baada ya kumuona simpati nika exchange mguu, kiukweli nimeumiliki mchezo. Unajua TKO inakuja yenyewe. Unajua unaweza ukaforce afu mwisho siku jikuta tunapokea wewe punch, mwisho siku ikawa tofauti. Alafu unajua mimi niko home hapo. Kwa mimi kikubwa nimependa mimi nionyeshe mchezo kwamba mimi najua nina kipi kwa wana Mbeya. Fuata kwa sasa hivi nataka niongee na promoter tusikae sana tupige fight kwa sababu usanimeza hivi na mwaka sija play match ndio nimeplay leo. Mwaka umekatika ndio nimeplay leo, lakini nashukuru nimecheza kwenye kiwango. Unajua? Kwa hiyo nitaongea na promoter tutaweka back to back. Kihususan mabondia wajitume kama mabondia and then makampuni hapo yanaingia nadhamini ngumi. Azam kwa mfano kama hivi wamemfuata Mwakyembe leo Mbeya huku wanaonyesha niko live. Kwa hiyo mabondia tujitume, tukishajituma watu makampuni hapo kibao watajitokeza watadhamini. Na vile vile hususan kwa mfano kama leo wana Mbeya mabondia kuna vijana ambao wapo Mbeya. Nadhani kwa hiki kitu mimi nimewahamasisha kinoma noma. Kwa hiyo na imani wakitoka hapo kila mtu atatamani kama awe Mwakyembe, awe kama Mwakyembe. Kwa hiyo na imani watafanya mazoezi na watakuwa wazuri. Cha msingi tu wawe wasikivu na wenye heshima. Kwa mimi binafsi naisikia furaha sana kwa sababu Watanzania kiujumla ya na sijaangusha wana Mbeya wenyewe. Kwa hiyo mimi na furaha. Lakini wao wana furaha zaidi kwa sababu mimi ningepiga kwa tatizo kidogo kwao.
Oh, mchezo wa leo imekuwa mzuri vile ilivyoandaliwa na Azam TV, tumeshukuru na nimeshukuru opponent wangu sababu ni mzuri, ni upcoming mzuri. Kitu ningemwombea tu ni atuwakilishe. Unajua akiwa hapo mbele sisi wote ni mandugu na madada, hakuna cha Kenya na Tanzania. Akifika mbele sasa ni lazima tukue nyuma yake. Namtakia tu kila laheri. Oh, mpinzani wangu ni mzuri, ametrain vizuri, anajua ako na nguvu. Anajua kucombine punches. Vile nimemuona si mbaya, atafika mbali akiendelea hivyo kidogo, lakini naona pia Tanzania pia wanakuwa kwa haraka, lakini kitu tumekosa kwetu Kenya ni masponsa. Naona huku Tanzania, naona Azam pia anajaribu sana, wanajaribu sana, wanainua maboksa wao, lakini Kenya maboksa wako, wadhamini ndio hawako. Kitu wa Tanzania wanaweza fanya katika hii mchezo ya boxing ni si ya kwamba wacheze peke yao peke yao, lazima wajumuishe wa Tanzania, Kenya and at least wakienda huko sehemu za nje wanapata, yani wakipata challenge ya Kenya, Tanzania, unajua mwenye anashinda hapo akifika huko anakuwa mzuri zaidi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.